Je, wajua kwamba mwanzoni mwa utengenezaji wa bidhaa za plastiki zaidi ya misombo 13,000 ya kemikali hutumika? Misombo ni nini? Misombo ni chemical compounds, na misombo hiyo hutumika. Utafiti umebainisha kuwa kati yao misombo 3200 inayotumiwa katika utengenezaji bidhaa za kawaida za plastiki imetajwa kuwa hatari. Na jinsi mwanahabari wetu wa maswala yetu ya mazingira Opicho Jemtai anavyotuarifu, kemikali zinazopatikana kwenye plastiki zinahusishwa na magonjwa kama vile saratani, kudorora kwa kinga mwilini na ukuaji duni miongoni mwa watoto pindi tu inapomezwa.
Katika miaka ya 70 vitu vingi vilitengenezwa kwa glesi, chuma au bidhaa asilia kama vile vibuyu na mipira. Baadaye hali hiyo ilibadilika sana na uvumbuzi wa plastiki kwa matumizi kwa njia tofauti.
Kwanza besheni, sisi wamama unajua mabesheni tunatumia sana. Wakiondoa maplastiki hapana, watakuwa wametuumiza.
Je, watumiaji wanafahamu nini kuhusu madhara ya kiafya ya bidhaa za plastiki?
Kitu kaa plastiki, yani kama kuna kitu mbaya yenye kama wanatengeneza inakuwa inaharibikia watu, si watoe tu basi.
Daktari John Wanjohi kutoka idara ya kemia katika Chuo Kikuu cha Nairobi anasema kuna sababu ya kuwa na wasiwasi.
You know, when we talk about plastics, we are talking about any synthetic material which is made from a polymer. Sometimes you find it does not meet the quality of what is required. So sometimes you must have some additives. So some of us, when we are thinking about this, we think about the kind of damage some of this, because those additives are chemicals, the kind of damage these chemicals can do to the body.
Je, vifaa vyote vya plastiki ni hatari?
Polymer itself is very safe. These polymers, it's very hard for them to actually cause any problems. The biggest question is, when this material has been made, these additives have been put, are they going to be released by any means?
And there are others that are also added some chemical properties that make plastics to resist UV rays. We call UV stabilizers, so that when it is in the sun, it prevents that UV rays in terms of the effect. We also have other types of chemical additives that are mainly flame retardants. So it retards the flame. So like if you know like something flammable, it prevents that flammability.
CEJAD akiongozwa na Griffin Sochieng walifanya utafiti kulingana na ushahidi kuhusu sumu ya kemikali iliyopatikana kwenye vinyago vya watoto na wakabaini kemikali hizo kuwa hatari.
I see children with things on their mouth, and those things, when it stays there for a long time, do some of these things which are used as additives, are they actually released such that the child swallows?
We expose ourselves to these harmful substances in three ways. In what we eat, which that which we ingest, and you know children always touch things and they put to their mouth. Number two, in the way what we breathe in, or rather you inhale those chemicals. The other way is through the food chain, what we now eat.
Katika kitengo hiki cha vifaa vya kuchezea watoto kuna orodha ndefu kutoka kwa wanasesere wa plastiki, vitu vya kuchezea vinavyoweza kupulizwa kama vile mipira na kuelea, midoli ya kuogea na hata vitu vinavyovaliwa kama suti aina ya Spiderman inayoweza kupulizwa, ambayo tafiti umebaini kuwa zina madhara mengi kwa afya ya binadamu.
They can cause various diseases or illnesses like cancer. They are known to disrupt our endocrine system. So let's say you have manifest some property, they can change their hormones. They are known to be very affecting our respiratory and neurological development. And for children, they are known to cause a lot of developmental problems in children's organs that are known to be still developing.
They can also, in the process, some of these chemicals which have been used in making these plastics can end up in the environment.
Watafiti katika kituo cha haki na maendeleo ya mazingira CEJAD Wameonya kuwa kuna uhusiano kati ya kumeza kemikali zenye sumu zinazopatikana kwenye plastiki na maradhi.
When I put this water in this bottle in a fridge, when I'm taking that water, it will be tasting something extra. And I usually imagine that extra taste is the plastic.
Hali hii ni kichocheo kwa wahudumu wa afya na idara husika kutafiti zaidi kuhusu matumizi ya vifaa vya plastiki hata baada ya kupiga marufuku mifuko ya plastiki mwaka 2017.
The manufacturers are meant to know exactly what they can do such that these additives do not get released when this thing is being used.
Then our policymakers, our country can be able to begin to put controls, because now it's a free market. Without those necessary control, other countries, other jurisdiction can, so to speak, dump these products that may contain also harmful chemicals into our market.
Opicho Chemtai, Kurunzi Mashinani.